Naam, bila shaka mahakama hiyo ya upeo baada ya kusikiliza kesi kadhaa ambazo ni kesi 7, bila shaka leo mwendo wa asubuhi wameweza kutoa uamuzi wao, hii kuashiria kwamba huu ndio uamuzi wa mwisho katika kesi ambazo zilikuwa katika mahakama hiyo. Na kati ya zile 7 ambazo mahakama hiyo ya juu imeweza kutoa uamuzi wake ni kesi ambayo ile ya Wajir West, ambapo mahakama imesema ama imeamuru kwamba uchaguzi mwingine uweze kufanywa katika eneo bunge hilo baada ya kusema kwamba uchaguzi huo haukufanywa kwa njia ya haki na sawa, kwani eneo la kupigia kura la Kara haukuwa zile idadi ya kura ambazo ziliweza kutangazwa katika eneo bunge hilo hazikuwa sawa. Pia mahakama hiyo imeweza kusema kwamba Marakwet Mashariki, ambapo ni mbunge Kangogo Bowen ameweza kushinda baada ya mahakama hiyo kusema kwamba uchaguzi katika eneo bunge hilo uliweza kufanywa kwa njia ya haki na sawa, na masuala ambayo yalikuwa yameweza kupelekwa katika mahakama hiyo hayakuhitaji mahakama hiyo kuweza kutafsiri. Vile vile mahakama hiyo ya juu imeweza kutoa uamuzi katika kesi ya Gatundu Kaskazini, kesi ambayo ilikuwa imeweza kuwasilishwa na Clement Waibara akitaka uchaguzi wa Ann Kibe uweze kufutiliwa mbali. Hivyo basi mahakama hiyo imeweza kusema kwamba kesi ambayo ama ile appeal ambayo imeweza kuwasilishwa katika mahakama hiyo haikuhitaji mahakama hiyo kuweza kutafsiri, na ikiwa kulikuwa na dosari zozote katika uchaguzi huo wa Gatundu Kaskazini, basi zilikuwa kidogo ambazo haziwezi kufanya ule uchaguzi wa Ann Kibe kufutiliwa mbali. Uamuzi wengine ambao umeweza kutolewa siku hii ya leo ni ule wa seneta wa Lamu, ambapo Seneta Anwar Loitiptip ameweza kushinda. Itakumbuka kwamba mahakama ya Malindi ama mahakama ya rufaa ya Malindi ilikuwa imeweza kusema kwamba uchaguzi wa Loitiptip haukufanywa kwa njia ya haki. Kwa hivyo ni ushindi mkubwa kwa Loitiptip, kwani hakutakuwa na uchaguzi mwingine kwa kiti wa seneta katika eneo bunge katika kaunti ya Lamu. Vile vile kuna uamuzi wa Luanda na Eldama Ravine ambapo umeweza kutolewa. Kwa hivyo hizo ni baadhi tu ya zile kesi ambazo zimeweza kutolewa ama uamuzi ambao mahakama ya juu imeweza kutoa, hii ikilinganishwa kwamba wiki ijayo pia tunatarajia mahakama hiyo ya juu kutoa uamuzi wao katika kesi kadhaa za uchaguzi.